Kama viongozi, ili misingi ya utendaji kazi mizuri hatuwezi kuacha kukumbushana, ni wajibu wetu. Sawa jamani? Na sasa hivi tunaongelea masuala ya afya ya akili, lakini mjaribu kufuatilia, wataalamu wanaona chimbuko linatokana na lishe duni. Lishe wanasema inachangia sana kutokuwa na afya nzuri ya akili. Sasa nani wa kuhakikisha kwamba tunarejesha, baada ya kufahamu hili, tunarejesha mfumo ambao utahakikisha kizazi cha sasa na kijacho kinakuwa na maisha bora, kinakuwa na utendaji mzuri? Ni sisi ambao tumepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa lishe. Hilo ni swala muhimu sana, na hili halianzii kwenye utu uzima. Utu uzima sasa hivi tunachokiona ni uhalisia wa kile kilichofanyika huko chini. Kwa msisitizo lazima tuuweke kwenye watoto wetu wale wadogo wachanga, wanaoanza shule, hata wanaosoma, na hatimaye hiyo itakuja kuakisi kwenye matokeo yao ya baadaye wakija kuwa watu wazima. Kwa hiyo leo hii tunasainishana mikataba yetu pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, lakini mkumbuke kwamba na nyie mnaenda kusainishana na watendaji wa vijiji na mkasimamie utekelezaji au malengo yaliyowekwa kwenye huu mpango. Kikubwa si kusainishana tu, mkishasainishana kama
Jumla ya fedha zilizokuwa zimetengwa ilikuwa ni milioni 16,492,540 na senti 10. Lakini zilizotumika ni hizo milioni 7,491,510 sawa na asilimia 45. Kiashiria kingine ambacho hakikufikia malengo ni utoaji wa chakula mashuleni muda wa masomo. Hii kiashiria tutakuwa tumekiona kule kwenye kadi ya alama ya kata, lakini pia kwenye kadi ya alama hii ya wilaya. Jumla ya watoto 39,154 sawa na asilimia 46.59 kati ya watoto 84,000 na 45,000 wa shule za msingi na sekondari wanapata angalau mlo mmoja shuleni.
Leo tulikuwa tunasaini mikataba ya lishe pamoja na mkurugenzi wetu wa halmashauri. Nafikiri cha kumwahidi mkurugenzi, kwa sababu baada ya sisi kufanya makubaliano na yeye ya kusaini mkataba, na sisi pia watendaji wa kata tunakwenda kufanya makubaliano ya mikataba na watendaji wetu wa vijiji, ambacho tunaweza tukamwelekeza mkurugenzi wetu kwa awamu hii hatuwezi kumwangusha, tutasimamia vizuri na atarajie matarajio chanya, kwa sababu kila mmoja atakwenda kusimama katika sehemu yake na kuhakikisha hakuna tena mambo ya utapiamlo na mambo mengine, ila kimsingi ategemee kwamba tunakwenda kufanya kazi pamoja.
Ambavyo inabidi sisi tukavifanyie kazi kwa maagizo ya mkurugenzi, kama vile vya viashiria vya chakula shuleni. Tumejipanga vizuri, ikiwemo na kutoa uhamasishaji kwa wazazi na jamii mbalimbali, ili sasa ile changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo, ambapo chakula shuleni kinakuwa ni upatikanaji wake mdogo sana, ambayo inapelekea tatizo la kutopata chakula vizuri au lishe kwa watoto wetu, basi tutashughulika kwa kutoa elimu, kuongea na wadau mbalimbali ili tuweze kutatua hilo changamoto.